Uchaguzi mkuu unawahitaji sana wadau wote, na wadau hao wakiwemo waandishi wa habari, kutekeleza wajibu wao kwa weledi. Wajibu wao watakapoutekeleza kwa weledi, watakuwa wamekamilisha jukumu walilopewa kama sehemu ya wadau wengine kutafuta taarifa, kuchakata na kuzitoa kwa wadau au kwa wananchi kama ilivyoandikwa katika ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata ilivyowekwa vizuri katika sheria ya habari ya mwaka 2016 kwamba ni jukumu la kuhakikisha kwamba taarifa zinachakatwa na kufikishwa kwa wadau. Lakini sasa linapokuja swala la uchaguzi, vyombo vya habari vina kazi ya ziada tofauti tu na hiyo ya kutoa taarifa, ni kuhakikisha kwamba maudhui mbalimbali yanayoenda kulinda haki mbalimbali katika uchaguzi, haki za wananchi katika uchaguzi, haki mbalimbali za wagombea katika uchaguzi zinatolewa na wao wenyewe wanazingatia haki hizo ambazo zimewekwa vizuri kisheria pamoja na kwenye kanuni mbalimbali.
Naitwa Grayson Kakuru, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Shinyanga. Leo wanachama wa SPC kiukweli kabisa wamevuna elimu tosha kuhusiana na haki na wajibu katika kipindi hiki cha uchaguzi huu wa 2025. Kama tunavyojua, katika chaguzi hizi kunakuwa na mambo mengi. Kuna baadhi ya waandishi ambao wanahitaji kukumbushwa ule wajibu wao katika kuripoti habari hizi za uchaguzi. Kwa hiyo Tume ya Haki za Binadamu leo imetupa nyenzo na imetukumbusha kwamba sisi kama waandishi wa habari hatuna budi kuzingatia mambo mengi katika wakati huu kuelekea kipindi cha uchaguzi mkuu. Lakini kikubwa sisi ambao SPC tumevuna ni kwamba tumefahamu na tumekumbushwa kwamba uchaguzi mkuu ni takwa kwanza la kisheria ambalo sisi kama waandishi wa habari inabidi tuelimishe jamii ukweli kwa kile kinachotokea bila kujali itikadi za mtu yoyote, bila kuegemea upande wowote, bila kujali huyu ni nani, lakini kubali katika ukweli ambao umenyooka, ambao utawapa fursa wananchi kuelewa nini kinachoendelea katika kipindi hichi cha uchaguzi mkuu wa 2025.
Tunaishukuru Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kutupa mafunzo haya ambayo kimsingi yametukumbusha wajibu kama waandishi wa habari, lakini na haki tulizonazo katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Na kitu ambacho ama jambo ambalo tunapaswa kulibeba ni hasa kuhakikisha kwamba hatupendelei chama chochote na hatuegemei upande wote kama waandishi wa habari, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wananchi tunawapa taarifa sahihi. Na kingine ni ule kuangalia maslahi ya taifa na kuhakikisha kwamba baada ya uchaguzi Watanzania wanaendelea kuwa wamoja. Kwa hiyo mafunzo haya yametukumbusha jambo la muhimu kabisa kwamba tunapaswa kutumia kalamu zetu kuhakikisha kwamba hata kama uchaguzi utamalizika, basi Watanzania waendelee kuwa moja. Tusijikite wala tusikosee tukaifarakanisha jamii. Kwa hiyo ndio mambo ya muhimu ambayo tumekumbushwa katika mafunzo haya, pamoja na mambo mengine ambayo yanagusa taaluma na tasnia nzima ya habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.